Mwadawa mimi, hizo hela nitazipata wapi? Hela zote hizo nitatoa wapi mimi? Hela zenyewe hata sina, yani 100,000 kwa 1,000,000 kweli? Inayo ni kisanga kwa kweli. Sijui nikamkope nani? Jamani, imeshakuwa kazi kubwa. Hapa inanibidi nikae mpaka jioni nitafakari nini nifanye. Nikipata jibu ndo nianze kazi ya kupata hiyo hela. 1,000,000. Babu ataniua huyu. Ila ni kwa sababu namhitaji James awe katika maisha yangu, nitajitahidi kwa njia yoyote ile. Lazima nitafanikisha.
Mke wangu, naomba nikwambie kitu. Naomba nikupeleke vacation, kapunguze mawazo, yani mawazo yote yaliyotokea katika ndoa yetu. Na tutegemee tuianze ndoa yetu ikiwa mpya kabisa, ikitoka kwenye maganda yake. Sawa mke wangu, unalionaje hili?
Mume wangu. Na hii hali yangu nitawezaje? Maana tumbo nalo lazidi kusonga. Nitawezaje mimi mume wangu?
Naelewa mama K wangu, naelewa kabisa hali yako. Ila si ni siku nyingi, ni siku 5 tu, wala si nyingi mke wangu. Tunakoenda ni miji yenye watu na huduma zote zipo. Yaani hakitakosekana kitu, hospitali zipo kwa ajili ya afya yako, labda emergency na nini. Kwa usijali mke wangu, nakupeleka sehemu yenye huduma zote, sikupeleki msituni mke wangu.
Haya mume wangu, hakuna shida. Kama umehakikisha, hofu yangu ni hilo tu, tumbo langu, wala hata si mengine. Nilikuwa najihofia nitawezaje hiyo mikiki mikiki, maana naona watu huko ma Instagram manini wanaenda huko ma vacation, wanapita pita usiku kwenye mibahari, subi nini nini. Nilikuwa najiwazia tu mume wangu, ila kama mambo ni hayo, hakuna pilika nyingi, ni sawa, hakuna shida.
Mke wangu, mimba sio ugonjwa. Yaani ushindwe hata kuenjoy maisha. Tutaenda na utafurahia. Na hakika juu ya hilo mamangu, sawa? Uko hapa na mwenyewe, siwezi kupeleka sehemu ya hatari mke wangu.
Limekubaliwa. Limekubaliwa mume wangu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo mke wangu. Na jua tu kwamba nakupenda, tena nakupenda sana. Nakupenda sana tena na tena na tena mama K wangu, mke wangu, kabla kibioti kangu, kenye shingo ya twiga. Niseme nini mimi kwako mke wangu? Aisha, nimezama, yani nimelowekwa kabisa.
Majina yote hayo yangu jamani James. Hizo sifa sasa.
Mke wangu, kawaida ni kwamba usiposifia chako utasifia cha nani? Au mwisho wa siku utasifiwa na watu wengine huko, afu uanze kuchapiwa. Hali ndio zinakuwaga hivyo.
Hapana mume wangu, haiwezi kuwa hivyo. Yaani haiwezekani kabisa, huwezi hata kuchapiwa. Mimi najielewa mkeo.
Nakuelewa mke wangu. Mimi nimeongea tu, wala hakuna kitu cha serious. Aisha mama.
Abe.
Nakupenda mama. Nakupenda.
Nakupenda pia babangu.
Nakuomba chumbani mama, nikamoteshe kucha kijusi changu.
Ati nini? James, una maneno wewe? Kamfanye nini? Kamoteshe kucha?
Amina, kaka yako ina maana kashaondoka kwenda kazini au? Maana simuoni nyumba nzima. Ndiyo wifi, kaondoka mapema tu leo. Kwani unauliza wakati mnalala chumba kimoja? Hapana, hatukuwa vizuri. Ila kivipi jamani ameondoka bila hata kutuacha hela ya kula? Eh? Yaani kaondoka ajisahau kabisa kama yeye ni baba mwenye nyumba humu ndani. Eh? Ana familia. Na anajua kabisa ananyonyesha. Haki ya Mungu nitamfuata huko huko ofisini kwake. Hawezi kutufanya kama watu baki sisi humu ndani. Ha? Haya. Hivi mimi naenda kazini, tutaonana baadaye. Kwa hiyo mimi nachoongea hapa ni upuzi, si ndio? Na wewe uwe unatoa hela ya chakula na matumizi humu ndani. Unapenda kukuta kila kitu vipo tu ndani, wewe kuchota na kupika, kuchota na kupika. Eh? Haya, toa hela. Toa hela tununue chakula. Wifi, mi bado sijapata mshahara. Ndio maana naona niko tu. Ningekuwa na hela mbona ningetoa? Hujapata mshahara? Mbona sielewi? Una muda gani wewe toka uanze kazi? Si miezi sasa hivi inakimbia. Sasa hela unapeleka wapi? Hela unazopewa unapeleka wapi wewe? Au ndo unaonga wanaume ili upate ndoa? Eh? Yaani kama mfumo wako ndo huo, ndugu yangu, umefeli. Tena umefeli kabisa binti. Wanaume hawaongwi, kama hakupendi hakupendi tu. Hivi wifi, kuna nini lakini? Jamani, na unajua kabisa nishakataa toka zamani hili swala lako la kunisema kuolewa. Bado narudia yale yale. Kwa nini ubadiliki? Kuna kuelekea wifi yangu tutapigana. Nakwambia kabisa tutapigana. Nilishasema acha kuniongelea mambo yangu ya swala si kuolewa si nini. Kama umeolewa wewe basi. Kwani kuolewa ni kulazimishana? Ah. He? Kwani mimi nasema uongo jamani? Si ukweli huo lakini. Bisha kama uongo. Jamani, wifi, mimi naomba niondoke. Sitaki shari kabisa. Nishajisemea kwamba sitaka kuja kugombana na wewe tena. Sawa? Naomba unielewe juu ya hilo. Kwa heri. Na kusema kwamba siolewi ni sawa, mume akitokea nitaolewa. Ni wewe kama wewe ni mnajimu, mjuaji wa mambo. Sawa? Endelea kunisomea nyota. Bye. Siku hizi kanajifanya kamekuwa, eh? Na utakula udongo leo ukirudi. Na kaka yako huyo sikajifanya kajisahaulisha majukumu yake. Na sasa akirudi hata maji ya baridi kwenye friji hata yaona. Hapa niende zangu tu kwa Sam kwa kweli, nikale huko huko. Ah, mambo gani haya? He? Nana, mbona umeingia bila kugonga hodi? Eh? Kwa nini? Tabia gani hiyo? Unashangaa eh? Ni jambo la kushangaza eh? Ah, ndo nimekuja hivyo. Baada ya wewe kutonipokelea simu zangu toka juzi. Si ndio? Ulizani sitakuja tena? Kutonialika kwako. Ulifikiri sitakuja hapa nyumbani? Kutonialika nimekubali, kutonipokelea simu nimekubali, lakini kuja hapa siwezi acha. Ndo kama hivyo unavyoniona mpenzi. Okay. Karibu, karibu. Nini? Sema ni mchoyo. Yaani ulidhani ukiniambia mimi nije kwenye hiyo sherehe ya dada yako kwamba nitakula mavyakula yote ya kwenye sherehe. Eh? Jamani, kwanza wifi yangu yuko wapi? Kashaenda kwa mumewe? Ngoja nipe dakika moja nakuja. He? Unaenda wapi hiyo dakika moja? Naenda maliwato. Nisubiri hapa hapa, nakuja sasa hivi. Ah, sawa. Ukitoka jua mshike mtoto maana amekukumbuka kweli. Usijali, usijali. Imelda mama. Abe, Vipi? Kulikoni mbona upo hivyo?
Mke wangu, naomba unielewe kwanza kwa nitakachoongea.
Nini hicho nielewe?
Huyu mwanamke kaja hapa. Kaja nyumbani, yuko hapa ndani sebuleni. Kusema ukweli, mimi sikumuita. Mlango tu ulikuwa wazi, nashangaa ameingia yuko ndani.
Ha? Inawezekanaje?
Ndio hivyo, ila mama, naomba unisikilize, nataka nitoe wazo.
Wazo gani hilo?
Leo tumzuge, ila kwa wakati mwingine ndo aje ajue ukweli. Hiyo itasaidia sana mama yangu.
Mimi nachomba maliza kila kitu leo leo. Hakuna kulaza damu. Ukweli humweka mtu huru.
Mama msikiliza. Imelda, unajua tukienda hivi tutaharibu tena kabla hatujakamilisha mpango wetu. Yaani mke wangu, tule ng'ombe mzima tushinde kumaliza mkia kweli? Hebu usiwe hivyo mama. Mke wangu, naomba nisikilize. Wazo ninalokupa ni zuri zaidi. Tukimwambia leo hapo kutatokea varangati kubwa sana. Itakuja kuwa aibu kwetu. Fikiria vizuri. Please mama, please.
Sawa, sawa, kama ni hivyo sawa. Kulikoni muda mrefu hivyo umechukua? Ilikuwa kamba nini?
Hapana. Afu ulimuulizia wifi yako eh? Yuko ndani kalala, ila nimemwamsha atakuja muda sio mrefu.
Aje tu jamani, maana nimemisi. Ila si alitakiwa aende kwa mume wake. Kulikoni yuko hapa?
Ni kweli, ila mume wake kiuchumi hayuko vizuri. Maisha bado hayajakaa vizuri. Kwa hiyo hana kitu chochote, ndio maana yuko hapa. Na mumewe pia wote wako hapa, ila kwa sasa hivi ametoka kidogo. Kwa mpaka baadaye baadaye jioni hivi ndo anaweza akarudi.
Jamani, pole yao. Wameshindwa hata kukaa kwenye honeymoon nzuri. Ningekuwa na hela ningewapa kwa kweli waende honeymoon. Lakini ndio hivyo. Yaani siku hizi hela sina kama nini.